Nawauliza watu wa Vihiga, munasema tuungane ama tutengane?
Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapashe, niwapakulie yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Rais William Ruto hagundui kabisa watu hawana haja na yeye. Kazi yake ni kutusi opposition kwamba hawana akili. Today, Saturday 4th of October, President Ruto was ignored in Vihiga County, Vihiga Town. Rais Ruto alikuwa ameelekea upande wa Nyang'ori kuhudhuria hafla ya kusherehekea miaka 100 ya kanisa la PAG upande wa Nyang'ori. PAGs mnaelewa hayo. So President Ruto akafika pale, na yule ambaye alikuwa mwenyeji wake au yule ambaye aliweza kumkaribisha pale ni Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ni kiongozi mkubwa kutoka kaunti ya Vihiga. Mnaelewa kwamba pale ni nyumbani kwake Musalia Mudavadi. So walipoweza kumaliza hiyo hafla ya kusherehekea miaka 100 ya kanisa la PAG upande wa Nyang'ori, wakaweza kuingia upande wa Vihiga Town kuwasalimia wananchi. Of course, kulingana na wenzangu, wanahabari wenzangu kutoka upande wa Vihiga, waliweza kuniambia kwamba kuna kikosi ambacho kilikuwa kimenunuliwa cha vijana ili kuweza kumpigia William Ruto makofi. Lakini sasa President Ruto alipoweza kufika upande wa Vihiga Town, few people waliweza kufika kwenye mkutano ambao alikuwa anazungumza na wananchi wa Vihiga Town. Hata wale ambao waliweza kufika, mpenzi mtazamaji, I want you to study the video ambao nitaenda kukuchezea. Hata wale ambao waliweza kufika kumsikiliza President Ruto, wengi wao hawakukuwa wanaitikia kile ambacho President Ruto alikuwa anakisema. Wengi wao hawakukuwa wanamsikiliza William Ruto yale ambayo alikuwa anayasema. Wengi wao hawakukuwa attentive kusikiliza Rais Ruto. Alipokuwa anaongea, anauliza swali, wachache wanaitika, wale ambao wamewekwa pale mbele. Unajua serikali inanunua vijana wanaweka pale mbele, wale ambao watakuwa wanamshangilia, hey, Ruto, Ruto, tutam Ruto. Alafu kule nyuma ndio mambo yote. Kule nyuma hakuna mwenye alikuwa anaitika, wote wamemwangalia. They ignored President Ruto completely. Kazi yake ni kutusi viongozi kama vile Natembeya, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, eti kwamba hawana akili. Na wananchi walipoweza kugundua kwamba President Ruto anatusi viongozi wa upinzani, walimlenga. Walimlenga completely. Anauliza swali, wawili watatu ndio wananyosha mikono.
Angusha taifa letu la Kenya. Kiongozi kama hana mpango, hana maono, hana sera, kazi yake tu ni kumangamanga hapa, sijui nini, Wandam, Kasongo. Hana mtu, hana agenda, mtu hana mpango, mtu hana sera, hata akili hana. Anaweza kuongoza mahali popote? Bure kabisa. Tumekubaliana jameni? Sikizeni bwana. Na ndio sababu tulikubaliana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Ndio mnaona mimi na former Prime Minister Raila Odinga tuliunganisha Kenya, tumetengeneza serikali ya broad based ili tusiwe na chuki, ili tusiwe na migawanyiko, ili tusiwe na mambo ya kuwagawanya Wakenya. Tuunganishe taifa letu la Kenya na tuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na wauliza watu wa Vihiga, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane, sio?
Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono, tuungane, tuungane, tuungane. Sikizeni, mimi nataka niwaulize, mwenye kuamua
Nina imani kwamba umeweza kuangalia hiyo kanda, umeweza kuikagua vizuri. Kama unaona na kudanganya, just rewind, rudisha nyuma kidogo uweze kuona jinsi ambavyo alikuwa anazungumza. Number one, few people were responding. Number two, kuna kikundi ambacho kilikuwa kimewekwa pale mbele cha wachache ndio walikuwa wanaimba Ruto Ruto tutam Ruto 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 Ruto. Alafu pale nyuma wamekimya, wanamwangalia tu kama sanamu. Katika kanda hii ninaomba tuweze kuchambua mbona Rais Ruto anazidi kukataliwa. Anajaribu kuwaambia wananchi eti kwamba waliweza kuungana na Raila Odinga ndiposa waweze kuleta maendeleo, waweze kumaliza mambo ya utengano, lakini wananchi wanamwangalia tu kama sanamu. Kumbuka huyu huyu Ruto 2022 aliingia Vihiga County akawaambia kwamba sijui Uhuru Kenyatta waliungana na Raila wakaiba pesa kwenye muungano wa handishiki, wakaiba pesa wakasambaratisha Big Four agenda. Sasa hivi anataka wananchi waweze kumwamini kwamba handishiki ambao wameweza kufanya na Raila Odinga itaweza kuleta manufaa katika taifa letu la Kenya. Anataka wananchi waweze kumwamini kwamba pesa hazitaweza kuibwa. Kenyans are not stupid. Kama wewe ni mgeni, na kuomba uweze kupiga subscription. Ukipiga subscription utakuwa umejenga hichi kituo, mpenzi mtazamaji. Tafadhali like video vile vile, bonyeza kengele, ushare content hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, why do you think the Vihiga people walikuwa wanamlenga mtu ambaye anaitwa William Ruto together with Musalia Mudavadi? Number one, it is because of Raila Ruto handshake coalition. Kumbuka kwamba eneo la Western limekuwa ngome ya Raila Odinga, by the way, kama haujawahi jua. Waliweza kumpigia Raila Odinga kura kwa wingi sana, na walikuwa na imani kwamba Raila Odinga ataleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Of course Raila akashindwa au Ruto akaweza kuiba kura, na wananchi wale hawakuwa na imani au hawakuwa wanataka Raila Odinga aweze kuungana na William Ruto. Na nielewe mpenzi mtazamaji. So Raila Odinga alipoweza kujiunga na William Ruto, wakamalizana na yeye, kwa sababu wanajua kwamba waliingia pale, serikali inawatesa wananchi, Raila hataweza kuzungumza. Serikali inaongeza ushuru, Raila hataweza kuzungumza. So kwa sababu ya handshake kati ya Raila Odinga na William Ruto ili kuweza kutimiza maslahi yao ya kisiasa, wananchi walikuwa wanamwangalia Rais Ruto tu kama sinema. Number 2, hawa ni wazazi, unajua walikuwa wanamsikiliza pamoja na vijana. Wengi wao hawana kazi. Makampuni mengi yameweza kufunga ajira zao katika taifa letu la Kenya. Kwa nini? Serikali imeweza kuongeza ushuru. Bad economy katika taifa letu la Kenya ndio imeweza kusababisha makampuni hayo kufunga huduma zao katika taifa letu la Kenya. Wazazi wameachwa bila kazi. Sasa wazazi wameachwa bila kazi, watoto nyumbani hawana chakula, watoto wanafukuzwa karo, na unataka waweza kusikiliza ngonjera za William Ruto kwamba waliweza kuungana waleta maendeleo. Badala ya kuleta maendeleo, ushuru umeweza kuongeza, makampuni yameweza kufunga, kazi hakuna. Na hata vijana ambao Rais Ruto aliweza kuahidi kwamba atawapea kazi, bado hajaweza kuwapea. That is reason number 2. Kuna kazi katika taifa letu la Kenya. Number 3. I think it is because of George Natembeya's effect factor. George Natembeya, by the way, amekuwa akitembea upande wa Western, jinsi ambavyo jina lake linasema Natembeya, anatembea tembea upande wa Western ili kuweza kupigia ubatu mrengo wa upinzani. Wananchi wameweza kukataa serikali kwa sababu number 1, hakuna kazi ambayo wameweza kuifanya. Number 2, corruption imeweza kujaa kwa hii serikali. Number 3, wanajipiga vifua. Number 4, Rigathi Gachagua impeachment. Number 5, hawa viongozi ambao wako ndani ya serikali hakuna manufaa ambayo wameweza kuleta kwa ground. Bora wao wameshiba, hawataki kuwajali wananchi. So Natembeya akawa anapita eneo la Western kuweza kuambia kwamba Western inapaswa kuweza kukua na mwamko mpya. Na hatimaye Natembeya ameweza kupendwa. Inaonekana kwamba Musalia Mudavadi mwenye anatoka Vihiga County amepoteza umaarufu, kitu ambacho ni tisho kwa William Ruto. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So George Natembeya is effect factor ndiyo imeweza kufanya wananchi hata hawana haja na William Ruto. Wanataka kuweza kuingia upande wa upinzani. Upande wa upinzani maybe wanaweza wakakumbukwa. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Angalia katika taifa letu la Kenya jinsi ambavyo ufisadi umeweza kukithiri. Angalia katika taifa letu la Kenya jinsi ambavyo unemployment imeweza kujaa. Angalia katika taifa letu la Kenya jinsi ambavyo Wakenya wameweza kuongezewa ushuru. Angalia katika taifa letu la Kenya jinsi ambavyo Gen Z waliweza kuuawa. Viongozi wakuu serikalini wanaamuru maafisa wa polisi kuweza kuwafyatulia wananchi risasi. Mzazi mwenye akili timamu hawezi akamsikiliza William Ruto. Number 4 au number 3, Kenya yetu iko na deni kubwa. Na chini ya utawala wa Rais William Ruto wameweza kuomba 4 trillion, lakini hatuoni maendeleo. Mara wanatuambia Uhuru Kenyatta aliweza kuacha deni kubwa, so William Ruto ndiye analipa. Wacha niweze kukuuliza, kipindi ambapo utawala huu unatuambia kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuacha deni kubwa, ni nani ambaye alikuwa naibu wake Uhuru Kenyatta? Si ni William Ruto? Kumaanisha kwamba wao ndio wanajua pahala ambapo waliweza kupeleka pesa. Sasa hivi wanatudanganya eti kwamba wanalipa. What is your take? What can you advise President William Ruto? Mimi ningekuwa mshauri wake, ningemwambia kabisa aachane na siasa. And by the way, number 4, early campaigns. William Ruto ameanza kampeni za mapema sana. Wananchi hata hawana haja na yeye kwa sababu kura ziko mbali 2027. Sasa hivi yeye anatuambia, oh, sijui ameweza kuungana na Raila Odinga ili kuweza kupeleka serikali mbele, kuweza kupeleka Kenya mbele. Hizo ni siasa. Hizo ni siasa. Number 5, William Ruto has become too common. Mara unampata huko hapa, yuko pale, na kitu ambacho anakisema ni kile kile. Oh, upinzani hawana akili, hawana agenda, kazi yao ni kueneza ukabila. Wananchi wanataka solutions, hawataki vitina. See you in the next video. What can you advise President Ruto?